Ni serum nzuri sana katika kung'arisha ngozi na kuondoa mabaka usoni. Inakupa ule unyevu mzuri ambao unahitajika katika ngozi yako. Kwa haijalishi kama una mafuta mengi au una ngozi kavu sana, hii serum itasaidia katika kuhakikisha kwamba ngozi yako ina ile unyevu sahihi. Kwa hii serum ni nzuri sana maana ni nyepesi na inapenya haraka katika ngozi yako. Habari, mambo vipi? Karibu tena katika channel yangu, channel ambayo unaweza ukajifunza masuala ya utunzaji wa ngozi pamoja na utunzaji wa nywele. Kama unapenda hizi swaga, usisahau kusubscribe kwa kubonyeza kitufe chekundu hapo chini, kisha bonyeza kengele notification ili uweze kuwa wa kwanza kupata video zangu pale ambapo nita-upload. Napenda kuwashukuru watu wote ambao mnazidi kusupport channel yangu kwa kuangalia video, kwa kucomment, kwa kulike. Nawapenda sana na nawashukuru sana sana sana. Siku ya leo nitaenda kushare na nyie ni serum gani nzuri ambazo unaweza ukazitumia katika uso wako ili uweze kuondoa makovu, kuondoa chunusi, kulainisha ngozi yako, kung'arisha ngozi yako na pia kuondoa matatizo yote ambayo unayo usoni. Kwanza tufahamu nini maana ya serum. Serum ni kipodozi ambacho mara nyingi kinatengenezwa na maji au mafuta, na ingredients zake ambazo ziko ndani ya hicho kipodozi inalingana na tatizo gani ambalo unalo katika ngozi yako. Kwa hiyo kuna serum ambazo zinasaidia katika kuondoa madoa, kuna serum ambazo zinasaidia kuondoa chunusi, kuna serum ambazo zinasaidia kuondoa makunyanzi, kulainisha ngozi yako na kung'arisha ngozi yako. Pia ifahamike kwamba serum sio ya kupaka baada ya kupaka losheni. Serum unatakiwa upake pale ambapo utamaliza kusafisha uso wako vizuri na sabuni yako ya uso. Baada hapo unapaka serum na kisha unapaka cream yako ya uso. Kama una cream ya kuondoa chunusi unaweza ukapaka baada ya serum. Na mara nyingi serum inapakwa asubuhi na jioni kulingana na tatizo lako. Kuna serum ambazo unatakiwa upake kila siku na kuna serum ambazo unatakiwa upake mara tatu kwa wiki. Mfano serum kama retinol ni serum ambayo unatakiwa upake mara tatu kwa wiki tu na sio zaidi ya hapo. Na baada ya kutumia serum unatakiwa upake cream, na baada ya kupaka cream unatakiwa upake sunscreen ili uweze kulinda ngozi yako ili isipate matatizo zaidi. So baada ya kufahamu nini maana ya serum na jinsi ya kuitumia serum, nataka nishare na nyie ni serum gani nzuri ambazo unaweza ukazitumia kulingana na tatizo la ngozi yako. Kwa hiyo angalia hii video kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili uweze kufahamu. Na hii video ni kwa ajili ya watu wote, kama una ngozi kavu, kama una ngozi mchanganyiko, kama una ngozi ya mafuta mengi, kama una ngozi ya chunusi, nitaenda kushare na nyie ni serum gani nzuri ya wewe kutumia. Sio serum zote ni nzuri kwa ajili ya wewe kutumia, kwa hiyo unatakiwa uwe mwangalifu kidogo katika serum ambazo unazitumia. Mimi awali nilikuwa sijui maana ya serum na nilikuwa tunatumia ile kufuata mkumbo, lakini baada ya kujifunza ni serum gani nzuri ambayo inafanya kazi vizuri kwenye ngozi yangu, hapo ndipo nilipoanza kuchagua serum muhimu kwa ajili ya ngozi yangu ambayo itasaidia ngozi yangu na kuondoa tatizo la ngozi yangu. Mimi ni mtu ambaye nilipatwa na chunusi nyingi sana sana sana, na nilikuwa natumia vipodozi vyote vile ambavyo ninaviona kwenye TV, kwenye matangazo, Instagram, wapi nilikuwa natumia. Lakini baada ya kujifunza vizuri kuhusu hivi vipodozi, nimeanza kuona matokeo mazuri katika ngozi yangu. Na mimi nimeona nishare pamoja na nyie, hasa watu ambao hamfahamu hivi vitu, nilikuwa naona nishare pamoja na nyie ili muweze kujifunza na mpate matokeo mazuri kama nilivyopata mimi. So angalia hii video mpaka mwisho na enjoy. Serum ya kwanza nzuri ambayo nataka kushare pamoja na nyie ni Vitamin C serum. Hii ni serum ambayo nahisi watu wengi sana wanaijua. I think hata watu wote mnaifahamu kuhusu hii Vitamin C serum. Ni serum ambayo ni nzuri sana sana sana, na kama ni mtu ambaye unataka kuanza kutumia vipodozi katika uso wako, hii ni serum ambayo nashauri watu wengi waanze nayo. Vitamin C serum ni nzuri sana katika kufanya ngozi yako iwe laini, inang'arisha ngozi yako, inaondoa madoa na mabaka usoni, inakupa rangi moja ya kuvutia. Hii serum ni nzuri sana kwa mtu yoyote, kama una mafuta mengi, una ngozi mchanganyiko, una ngozi kavu, una ngozi ya kawaida, hii serum ni ya watu wote. Hii serum unatakiwa uipake asubuhi na jioni, na baada ya kutumia hii serum hakikisha kwamba unapaka sunscreen. So nataka nishare pamoja na nyie ni serum gani ambazo zina vitamin C ambazo ni nzuri kwa ajili ya kutumia mtu wa aina yoyote. Serum ya kwanza nzuri ambayo napenda kushauri watu wengi waitumie ni serum ya Pixi Vitamin C Serum. Hii ni serum nzuri sana katika kung'arisha ngozi na kuondoa mabaka usoni. Inakupa ule unyevu mzuri ambao unahitajika katika ngozi yako. Kwa haijalishi kama una mafuta mengi au una ngozi kavu sana, hii serum itasaidia katika kuhakikisha kwamba ngozi yako ina ile unyevu sahihi. Kwa hii serum ni nzuri sana maana ni nyepesi na inapenya haraka katika ngozi.
Yako, inakuacha unakuwa mkavu, ile ukavu mzuri ambao sio wa kunatanata. Hii serum kidogo bei yake imechangamka, lakini ina matokeo mazuri sana sana. Nimeona watu wengi wakiitumia na wamepata matokeo mazuri sana baada ya kutumia hii serum. Serum ya pili nzuri ambayo ina vitamin C ni CeraVe Vitamin C Serum. Na hisi watu wengi mnafahamu kuhusu CeraVe. CeraVe ni kampuni kubwa sana na ina lotion zake, ina cream yake, ina sabuni zake za kusafishia uso na pia ina vitamin C serum. Hii ni nzuri sana hasa kwa watu ambao wana ngozi sensitive. Kama ni mtu ambaye ukipaka kipodozi chochote tu usoni, ghafla unaanza kutoka na vipele au machunusi au ngozi inaanza kuharibika, hii serum ni kwa ajili yako. Hii serum unatakiwa uipake asubuhi na jioni na ina manufaa mengi sana. Inasaidia katika kuondoa chunusi, inasaidia kuondoa makovu, inang'arisha ngozi yako na kukupa ile rangi moja. Na pia hii serum kidogo bei yake imechangamka, lakini sio sana. Kwa hiyo mtu yote pia anaweza akainunua. Na pia ili kupata matokeo mazuri zaidi na kushauri utumie kampuni yao nzima. Kama nilivyosema awali kwamba hii kampuni ya CeraVe ina vitu vingi sana, ina mafuta yake, ina lotion yake, ina cream yake, ina sabuni yake. Kwa hiyo ukitumia vyote kwa wakati mmoja utapata matokeo mazuri zaidi. Kwa hiyo nenda kaitafute na kisha uniambie umeionaje. Serum nyingine nzuri ambayo ninaipenda na watu wengi wanaifahamu na nimeiona kila mahali. Yaani serum nahisi kila nikifungua Instagram ndio ya kwanza kuiona kwenye maduka ya vipodozi. Hii inaitwa Dr. Rashel Vitamin C Serum. Hii ni serum ambayo nimeona watu wengi wakiitumia na wamepata matokeo mazuri. Ni serum nzuri sana ambayo inaweza kuondoa madoa, inaondoa chunusi, inaondoa takataka zote mwilini na inakupa rangi moja. Pia hii serum nimeona kwamba sio bei sana. Kwa mimi ambavyo naona sio bei sana, kwa mtu yote anaweza akainunua. Pia hii kampuni ya Dr. Rashel ina vitu vingi sana. Ina cream yake, ina sabuni yake, ina lotion yake, ina serum yake kama nilivyosema hivyo. Kwa hiyo ili kupata matokeo mazuri zaidi ni vizuri ukatumia vyote kwa pamoja ili uweze kunufaika zaidi. Hizo ndio serum zenye vitamin C ambayo nilikuwa nataka kushare pamoja na nyie. Zipo serum nyingi sana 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 zenye vitamin C. Nenda kachunguze, kaangalie, kajaribu, uone kama zinafaa katika ngozi yako au hazifai. Hizi serum nilizozitaja zenye vitamin C zitasaidia sana kwa mtu wa aina yoyote, kama una ngozi ya mafuta mengi, ngozi ya kawaida, ngozi mchanganyiko, ngozi kavu, yoyote yule anaweza akatumia, hasa watu ambao wana chunusi na madoa. Na pia hizi serum unaweza ukachanganya pia katika lotion yako ili uweze kutumia mwilini na upate matokeo mazuri zaidi. Kama nilivyosema mwanzo, serum unatakiwa upake baada ya kusafisha uso wako na sio baada ya kupaka krimu au losheni katika uso. So guys, hizo ndo serum ambazo nataka kushare pamoja na nyie. Watch out for part 2 ili uweze kufahamu ni serum gani nyingine nzuri kwa ajili ya kutumia kama ni mtu ambaye una ngozi kavu, una ngozi ya kawaida, una ngozi mchanganyiko, una ngozi ya mafuta mengi. Nitaenda kushare na nyie ni serum gani nzuri ya kwenda kutumia. Comment down below na uniambie ni serum gani ambazo umeitumia kati ya hizi ambazo nimezitaja na umepata matokeo gani baada ya kutumia hizi serum. Asante sana kwa kuangalia hii video kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza kitufe chekundu hapo chini. Usisahau kulike hii video tafadhali sana, naomba ulike hii video na ubonyeze kengele notification ili uweze kuwa wa kwanza kupata video zangu pale ambapo nita-upload. Asante sana na kutakia kila la heri. Bye bye.